Tume inathamini sana uwepo wenu kwa kuwa ni sehemu ya mafanikio ya kile tulichokusudia kuzungumza hii leo. Nawapongeza sana nyinyi wadau wa uchaguzi na wananchi wa mkoa wa Mwanza kwa kupata fursa hii ya mkoa wenu kuwa katika mzunguko wa tatu wa uboreshaji wa daftari. Kama mnavyofahamu, kufanikiwa kwa zoezi lolote kunatokana na ushiriki wa wadau. Hivyo ni matarajio ya tume kuwa mtakuwa mabalozi wazuri kwa kusambaza taarifa na kuhamasisha wananchi kujitokeza kwa wingi, kujiandikisha na kuboresha taarifa zao ili zoezi hili lifanyike kwa ufanisi na kwa mafanikio makubwa. Katika maandalizi hayo, tume chini ya ibara ya 74 ndogo ya 6 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 imepewa mamlaka ya kutekeleza majukumu mbalimbali, ikiwa ni pamoja na jukumu la kusimamia na kuratibu uandikishaji wa wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa rais na wabunge wa Jamhuri ya Muungano na madiwani kwa Tanzania Bara. Jukumu hilo pia limeainishwa kwenye kifungu cha 16 kidogo cha 5 cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, Wabunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024, ambacho kinaweka sharti kwamba tume itaboresha daftari la kudumu la wapiga kura mara mbili kati ya uchaguzi mkuu uliomalizika na kabla ya siku ya uteuzi wa wagombea kwa ajili ya uchaguzi mkuu unaofuata. Uboreshaji huu, kama ilivyokuwa uboreshaji wa mwaka 2015 na 2020, unahusisha matumizi ya teknolojia ya Biometric Voters Registration BVR.
You're on the verge of either rejecting or approve a task.
Mfumo wa teknolojia hii ya BVR hutumika katika kumtambua mtu na kumtofautisha na mwingine.
Choose wisely.
Uandikishaji huu wa wapiga kura utahusisha uchukuaji wa alama za vidole vya mikono, picha na saini na kuhifadhiwa kwenye kanzi data ya wapiga kura. Ningependa kusisitiza kuhusu suala la kujiandikisha kwa mpiga kura zaidi ya mara moja. Jambo hili ni kosa la kisheria kwa kuzingatia masharti ya kifungu cha 114 kidogo cha kwanza cha Sheria ya Uchaguzi wa Rais, Wabunge na Madiwani, sheria namba 1 ya mwaka 2024. Kifungu hicho kinasema kuwa mtu yeyote atakayeomba kuandikishwa zaidi ya mara moja atakuwa ametenda kosa la kisheria na akitiwa hatiani adhabu yake ni faini isiyopungua kiasi cha shilingi 100,000 na isiyozidi shilingi 300,000 au kutumikia kifungo kwa kipindi kisichopungua miezi 6 na kisichozidi miaka 2 au vyote kwa pamoja. Hivyo nitoe rai kwenu, mwaelimishe wananchi wanaokwenda vituoni kwa ajili ya kuomba kuandikishwa kuwa wapiga kura, kuomba kuandikishwa kuwa wapiga kura mara moja tu ili kuepuka uvunjaji wa sheria. Kila chama cha siasa kimepewa nakala ya orodha ya vituo vyote vya kuandikisha wapiga kura. Dhumuni la kuwapatia nakala hizo ni kuwawezesha kupanga na kuweka mawakala wa uandikishaji katika vituo vya kuandikisha wapiga kura. Kila chama kitaruhusiwa kuweka wakala mmoja kwenye kituo cha kuandikisha wapiga kura kwa lengo la kushuhudia utekelezaji wa zoezi la uboreshaji kituoni. Niwaombe wadau wa uchaguzi kwa umoja wenu kuzingatia sheria za uchaguzi, kanuni za uboreshaji Na maelekezo ya Tume kuhusu zoezi la uboreshaji wa daftari. Natoa rai kwenu kuwahimiza wananchi kupitia majukwaa yenu ya kisiasa, kijamii, kitamaduni, kiimani na kiuchumi wajitokeze kwa wingi kujiandikisha na kuboresha taarifa zao kwenye daftari la kudumu la wapiga kura.